BIFU nzito ipo kati ya Davido na majanti wenzake kutoka Nigeria. Hapa namzungumzia BurnaBoy na WizKid. Kama unakumbuka, hivi karibuni kumekuwa na chokochoko nyingi sana ambazo zinaendelea mitandaoni mpaka Davido akatoa ngoma yake ambayo inaitwa Fame. Wengi wakadhani kwamba hii ni ngoma ambayo Davido ameiandaa maalum kama diss track kwa BurnaBoy, au sio?
Yep.
Sasa amefanya interview siku chache zilizopita kupitia The Black Box interview ambayo imefanywa na mtangazaji Ebuka kutoka Nigeria, miongoni mwa watangazaji ambao mimi nawakubali sana.
Yeah.
Kama unafuatilia Big Brother, huyu jamaa huwaga na host Big Brother zote za miaka yote, ile Big Brother Niger, basi yeye ndo host ambaye amekuwa akisimamia kila kitu, sio?
Yeah. Yep.
Sasa Davido amefunguka vitu vingi sana humu akizungumza kwa mara ya kwanza exclusive kabisa baada ya story ambazo zilikuwa Twitter huko mitandaoni kuhusiana na yeye na BurnaBoy kuwa na utofauti. Na ameweka wazi tu kwanza, ameaddress kuhusiana na ngoma yake ya Fame akisema kwamba ngoma hii haimhusu BurnaBoy, ile inamhusu mtu yoyote yule ambaye anataka kumshambulia ama anamtakia mabaya hivi, unanipata vizuri?
Fam. Yeah.
Yeah. Lakini ameelezea vile vile issue ya BurnaBoy. Kwanza mwanzoni anaanza kwa kusema kwamba yeye na Burna walikuwa washikaji tu na hajawahi kabisa kumchukia BurnaBoy katika maisha yake yote, na alikuwa anafurahi sana kwa mafanikio yake.
Mm-hmm.
Unakumbuka amepata nominations, amekuwa nominated kwenye Grammy na matuzo mengi sana, na in short BurnaBoy ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanikiwa sana.
Mm. Yeah.
Na Davido anasema yeye alikuwa anayafurahia sana haya mafanikio, yalikuwa hayamuumizi kwa sababu kufanikiwa kwa BurnaBoy yeye hakumpunguzii chochote kile, na BurnaBoy kuwa nominated kwenye tuzo hizi yeye hakumpunguzii chochote kile.
Yeah.
So mambo yakaja kubadilika sasa. Kama unakumbuka, kuna siku tuliona picha ambayo Davido alishare kwenye akaunti yake ya Instagram, na anasema hii picha alikuta Instagram yeye Davido.
Picha ile. Yeah. Mm. Yeah.
Ilikuwa ni just funny picture inayomuonesha yeye Davido akiwa na WizKid.
Mm. Ilikuwa TBT ile.
Yeah, ni kama imetengenezwa tengenezwa hivi, Davido amevaa kama kikofia hivi.
Mm. Yeah.
Yeah, alafu akaiposti kwenye Twitter yake Davido, na alichokiandika pale ni kama anamaanisha kwamba yeye na Wiz ni wakubwa, yani wafalme wawili, wananipata vizuri.
Wafalme wawili. Mm.
Sasa ile ni picha ambayo Davido anasema kwamba ilimkera sana BurnaBoy kuonekana kwamba huyu jamaa mbona kama ananiondoa mimi hivi, anajiona yeye na Wiz ndo wakubwa tu, yani ina maana mimi sipo kwenye hii listi.
Yeah.
So Davido anasema amejua haya kupitia mtu wa BurnaBoy, mtu wake wa karibu. Anasema alimwambia kwamba Burna hajapenda kile ambacho alikiposti kwa maana ya hiyo picha. So anasema toka hapo ndo mambo yakaanza, mashabiki nao of course wakawa wanajaribu kupump vitu huko mitandaoni, na wamefikia kwenye point ya kwamba sasa hivi anaona kabisa kuwa BurnaBoy na WizKid wana team up kwa sababu wamekutana England.
Mm. Mm.
Nadhani kuna project yao ambayo wanataka kuifanya ya wawili hawa, na Davido anasema kwamba anachokiona kama wana mpango wa kuungana ili wamshushe. So ni vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, na kupitia interview hii Davido ameweza kuongea mengi sana. So in short, kwa kinachoonekana hakuna maelewano tena mazuri kati ya Davido na BurnaBoy, na WizKid anaingia hapa kwa sababu inaonekana yupo karibu zaidi na Burna. So ni kama wame team up, yani I mean WizKid na BurnaBoy wanakati mkao against Davido.
Du.
Lakini vile vile anasema kwamba amekuwa akijaribu sana mara nyingi kumtafuta BurnaBoy waweke vitu sawa, kwa sababu zamani anasema walikutana mwaka 2010 kwa mara ya kwanza na walikuwa wanatoka sana hivyo kama washikaji.
Mm.
Lakini hizi jitihada za yeye kutaka kukutana na BurnaBoy kipindi hiki ni kama zimekuwa zikigonga mwamba, na anahisi kuwa pengine BurnaBoy hampendi Davido.
Kwa wana.
Ameweka wazi kabisa hiyo kitu.
Du. Kama ulivyoanza mwanzo kusema bifu zito, bifu kubwa. Mwanzoni ilikuwa inaonekana WizKid na Davido hawako sawa. Kama unakumbuka kipindi kile hadi mashabiki wakazinguana, ikawa ni vita kubwa sana, na watu wengi walikuwa wanatamani kuona siku moja wanakuwa sawa.
Yeah.
Tukaona katikati hapa kama amani imetawala, Davido anampost WizKid na mambo yakawa mazuri, lakini naona kabisa ile hali ambayo pengine zamani ilikuwepo inaanza kurudi upya baada sasa ya Davido kuzungumza wazi kwamba BurnaBoy na WizKid wanajiunga pamoja, wanaungana kama timu moja kwa ajili ya kumshusha. Kwa hiyo utaona kabisa hapo tayari bifu linakuja kubwa kati ya watu hawa watatu. Lakini sasa najiuliza kwa sababu ukifuatilia vizuri utaona chanzo kikubwa cha tatizo ni BurnaBoy na Davido. So hapo WizKid anaingizwa baada ya yeye kuonekana yupo pamoja na BurnaBoy.
Yeah.
Na pengine wala inawezekana yeye hajui chochote wala hana huo mpango pengine wa kuungana na BurnaBoy kumshusha Davido.
Haiwezekani akawa juu wewe.
Eh? No, inawezekana ikawa no.
Kwamba Wiz hajui anachokifanya.
Inawezekana tu wao ni wana washikaji.
Kwa mfano wewe labda wewe na mimi labda tuna bifu. Alafu labda wewe uko na labda mtu mwingine ambaye ni mtu ambaye labda tunafanya kazi moja, wewe ni mtu ambaye ni mshikaji wako. Muda mwingi mko pamoja. Mimi nikisema niseme labda wewe Chris na wewe mtu wote mmejiunga pamoja kunishusha mimi. Pengine yule mtu yupo tu yeye, yani anaelewa ndio kuna sintofahamu, lakini hana mpango huo. Huoni kama pengine hapo WizKid anaingizwa baada ya kuonekana yeye yupo karibu na BurnaBoy? Labda kwa sababu before walikuwa hawako sawa kati ya WizKid na Davido.
Sijui inawezekana hivyo kama unavyosema, lakini watu wengi wameanza kutafsiri hata yeye Davido kutokana na ukaribu wao Wizzy na BurnaBoy, anaona kabisa pengine wanataka ku team up against yeye, na kwa mtu kama BurnaBoy kwake yeye hii ni kama ina faida, amepata mtu mwingine zaidi wa kumsaidia kupambana na WizKid, kwa sababu BurnaBoy inaonekana ameweka wazi hiyo kuwa hamzimii jamaa, na unakumbuka alimdiss kwenye akaunti yake ya Twitter, akasema kwamba hujui kucheza mpira, baba yako kanunua klabu ya nini, kanunua timu nzima, unanipata?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani wewe hujui kucheza mpira, baba yako kanunua timu.
Kama timu nzima.
So ni kama jamaa ameanza kuivo hizo chokochoko kitambo sana, anaonyesha kabisa hamzimii na hamfagilii kabisa Davido. That's why inasema kwamba kwa BurnaBoy kuwa karibu na WizKid kwake yeye ni kama ushindi, kwa sababu pengine anachukua ile fan base yote ya WizKid ambayo inaungana sasa kumsupport yeye against Davido. Na ndio maana Davido anasema yeye hata wafanyaji hawezi kumshusha, yeye anafanya mambo yake mzee.
Du, sema jamaa inaonekana imemkata sana. Hadi kama amezungumza, unajua ni sio rahisi kuzungumza hadharani kwamba watu fulani wamejiunga pamoja na lengo lao ni kunishusha. Nataka ujasiri sana. Kwa hiyo utaelewa ni kwa jinsi gani issue imekuwa ni serious, na kwa upande wa Davido ni issue ambayo pengine inamkata sana au ana wasiwasi, so kama vile kujiami mapema.
Maybe ana wasiwasi wa nini? Ana wasiwasi wa nini?
Ana pressure na ili sekeseke kwamba hizi timu mbili unaelewa wote wawili wako na nguvu hawa, alafu wamejiunga.
Lakini unajua ninachokiona hapa mimi ni battle ya kimafanikio.
Yeah.
Unanielewa? Siku zote mafahari wawili wakae kwenye zizi moja.
Yeah, sure.
So BurnaBoy alikuwepo muda mrefu, lakini waliotanguliwa kufanikiwa ni kina WizKid na Davido. Na yeye amewakuta hao wote.
Yeah.
So yeye sasa hivi ni miongoni mwa wasanii top Afrika wanaofanya vizuri. Unafikiri kutoka kuna maelewano hapo mazuri? Ni kitu ambacho kwa kweli kiko wazi kabisa.
Yeah.
Na you can imagine kwamba mashabiki ndio wamekuwa wakiboost hizi beef, na wao wasanii mwisho siku wamekuwa ni kama wanachukuliwa hivi na hizi wanajikuta wameingia mazima kugombana wao kwa wao. So hakuna maelewano tena kwa kinachoonekana, na Davido kashaweka wazi kwamba inaonekana pengine BurnaBoy hamzimii, hamkubali kabisa. So nadhani kutoka kuna kupatana tena hapo mzee.
Asa afu najiuliza kitu kimoja, kwa wenzetu inakuwa ni rahisi sana mtu kuongea wazi, umeona, hadharani kwamba mtu fulani mtu fulani hivi na hivi, lakini ukiangalia kwa hapa kwetu inakuwa ni ngumu kidogo. Unaweza kaona kabisa labda kuna mtu fulani, msanii fulani yuko na shida na wewe, lakini inakuwa ni ngumu sana kuzungumza. Lakini unaona kabisa Davido kwake imekuwa ni rahisi kuliweka sawa, ila nategemea kuona pengine upande wa pili wa BurnaBoy na WizKid, aidha na wao wanaweza wakalijibu hili kwa namna moja ama nyingine. Umeona, kwa sababu unapopewa shutuma hizi ni shutuma kwamba mmejiunganisha, yani mnaungana pamoja kwa lengo la kunishusha. Kwa hiyo unaona kabisa hata mashabiki ambao pengine wanamshabikia Davido wanaweza kupata hasira kwa kile ambacho pengine Burna na Wiz wanakifanya. Eh?
Anyway, let's wait and see bwana nini ambacho kitatokea, kwa sababu zamani ilikuwepo beef kubwa sana kati yake na WizKid, lakini sasa hivi imekuwa ni kubwa kati yake na BurnaBoy, na Wiz anaingia hapo akionekana kama ni mtu ambaye anamsupport sana BurnaBoy. Una mtazamo gani? Unazungumziaje hii? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.